Lakini niseme hakuna kazi nyingine iliyoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli naongea kwa uchungu na unisikilize, baraza linisikilize. Hakuna barabara ambayo ni mbovu zaidi ya ile barabara Sanawari Oldonyo Sapok, lakini sio kwa sehemu zote. Nimeshawahi peleka malalamiko mpaka meneja wa mkoa na amekuja kutembelea akaona mwenyewe ile barabara haipitiki ndugu zangu. Kuna shule moja tumepewa ya kujengewa, afisa elimu anajua, ilikwama kutengenezwa kwa ajili ya kutopeleka material kwa ajili ya barabara. Ilikuwa majuzi ndio baada ya mvua kupungua ndio material yalipelekwa. Jana kuna msiba tumepata toka Dar es Salaam. Wamekuja wale Dar es Salaam wametuponda kweli, gari yao imekatika, imeshindwa kufikisha mwili.
Ni baraza la madiwani halmashauri ya Arusha DC ambapo wamekuwa na nafasi ya kuuliza maswali kwenye bajeti ya TARURA ya mwaka 2025-2026. Akiwasilisha bajeti ya TARURA kwa mwaka 2025-2026 kwenye mkutano wa baraza la madiwani uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa halmashauri hiyo, kwa niaba ya meneja wa TARURA Frank Mwanga amewasilisha bajeti hiyo kwa madiwani hao ili waweze kupitisha. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 25/26 TARURA Halmashauri ya Arusha imeomba kutengewa bajeti kiasi cha shilingi bilioni 16 milioni 215 180 elfu na 115 bila senti kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Bajeti ya fedha za mfuko wa barabara kwa ajili ya matengenezo zimeombwa kiasi cha shilingi, yani kati ya hizi bilioni 16 zimeombwa shilingi milioni 885 180 elfu na 115 bila senti. Hiyo ni kwa ajili ya matengenezo ya barabara ikigusa matengenezo ya kawaida, matengenezo ya maeneo korofi, matengenezo ya muda maalum, ujenzi wa makalavati, mitaro pamoja na vivuko. Vile vile kati ya pesa hizo kuna bajeti ya fedha za nyongeza ya tozo iliyoombwa kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa barabara, mitaro pamoja na madaraja. Vile vile katika fedha hizo hizo imeombwa pia bajeti ya fedha za mfuko wa jimbo ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo zimeombwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami. Tumeomba pia fedha kwa ajili ya mfuko wa maendeleo. Bajeti ya maendeleo zimeombwa kiasi cha shilingi milioni 13,830,000. Hizo pesa ni kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami, changarawe, ujenzi wa makalavati pamoja na madaraja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa kifupi bajeti hiyo ambayo kwenye kabrasha mlilonalo wajumbe mtaona kuna viambatanisho ambavyo vinafafanua sasa kwamba ni barabara zipi ambazo zimeguswa na bajeti hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli naongea kwa uchungu na unisikilize, baraza linisikilize. Hakuna barabara ambayo ni mbovu zaidi ya ile barabara Sanawari Oldonyo Sapok, lakini sio kwa sehemu zote. Nimeshawahi peleka malalamiko mpaka meneja wa mkoa na amekuja kutembelea akaona mwenyewe ile barabara haipitiki ndugu zangu. Kuna shule moja tumepewa ya kujengewa, afisa elimu anajua, ilikwama kutengenezwa kwa ajili ya kutopeleka material kwa ajili ya barabara. Ilikuwa majuzi ndio baada ya mvua kupungua ndio material yalipelekwa. Jana kuna msiba tumepata toka Dar es Salaam. Wamekuja wale Dar es Salaam wametuponda kweli, gari yao imekatika, Imeshindwa kufikisha mwili.
Juzi tulifanyiwa matengenezo, tulipanua hii barabara na ikawekwa moram, lakini iliwekwa sehemu chache, kuna sehemu nyingi zikawa korofi. Mwaka jana alikuja mwenyekiti wa chama wa mkoa na tulikuwa na TARURA, alikuwepo Modi. Tulilalamika kwa sababu hii barabara baada ya matengenezo ilimomonyoka, udongo ukawa umeshuka barabarani kwa asilimia kubwa, kwa hiyo ikawa imeziba ile mitaro ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kupitisha maji. TARURA waliahidi mbele ya mwenyekiti wa mkoa kwamba watakuja kuondoa vile vifusi ili barabara iweze kupitika na maji yaweze kupita kwenye mitaro, lakini hatukuwaona, hawakufika mpaka mwaka huu umefika. Hapa nimeona kuna kilomita 1 na imetengwa milioni 15. Swali langu Mheshimiwa Mwenyekiti, hii milioni 15 kwa sababu kuanzia njia panda barabara ni mbovu kuanzia Sokontu ilipoanzia kuachia mita 200 ya jiji mpaka kufika Ambureni sasa. Lakini kuanzia pale njia panda ya kupanda Uladai primary ya kwenda Bangata, kijiji cha Bangata, kuanzia pale ndo inaitwa Sasi Ambureni. Sokontu Sasi Ambureni inaanzia pale. Sasa hii kilomita 1 tunayoiona hapa inaanzia pale njia panda ya kupanda Uladai shule ya msingi, au inakwenda kule kwenye yale maporomoko udongo ulikodondoka, au ndani ya kijiji cha Sasi kwenyewe ambapo pia kuna sehemu nyingi korofi.
Kufikia wakati wa utekelezaji wa kazi hii, huwa ni utaratibu wetu, kabla ya kuanza kazi tunashirikisha. Tunapeleka barua ya utambulisho wa mkandarasi pamoja na gharama na kazi zitakazofanyika, lakini pia tunashirikisha uongozi uliopo kwa wakati ule, tuone kazi inaanzia wapi kutokana na hali ya barabara itakavyokuwa kwa wakati ule, kwa sababu hii ni budget, lakini wakati wa utekelezaji pengine unaweza kukuta hapo tunakopaona ni pabaya, pengine pakawa kuna sehemu nyingine imeharibika zaidi au ikawa ndio hapo. Kwa hiyo huwa huwezi ukasema unaenda kutengeneza sehemu nzuri ukaacha sehemu ambayo ndiyo yenye kikwazo cha wananchi kupita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Diwani kwamba tutashirikishana wakati wa utekelezaji kuona kipaumbele kiwe wapi katika utekelezaji wa bajeti hii iliyotengwa kwa eneo hilo. Swala lingine la uondoshwaji wa vifusi kama ilivyokuwa imeahidiwa kipindi cha nyuma. Mheshimiwa, naomba hilo nilichukue. Tutaonana na meneja na tutalifanyia kazi. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa Mheshimiwa Lemanyata ametaja vivuko viwili hapa. Ni kweli ni vivuko muhimu na tulishashirikishana na kutembelea, lakini ukweli utabaki pale pale tu kwamba tunatamani kufanya kazi na kutatua matatizo haya yote, lakini changamoto iliyopo ni budget, kwamba ile pesa kidogo tunayoipata, hii milioni 800 kwa upande wa Arusha DC ni ndogo sana ukiangalia na kilomita tulizo nazo, Ni ndogo mno. Tuna kilomita 726 katika upande wa Arusha DC, kilomita ambazo hizo ni zile ambazo tumepima sisi, na bado zipo zingine ambazo bado hazijaingia kwenye network yetu, 726. Sasa kwa pesa hii huwezi kufikia kila eneo. Kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo tuweze kufika kote. Mheshimiwa, hilo nimelipokea, na kwa taarifa tu ni kwamba kuna pesa za nyongeza ambazo zinaendelea kufuatiliwa na mameneja serikalini kwa sababu ya ufinyu wa bajeti hii. Kuna pesa, tukifanikiwa kupata hizo pesa, vipaumbele ni sehemu kama hizi ambazo tayari ni vikwazo na tayari tunazo taarifa za maeneo mengine, lakini na hizi ambazo pia mmeendelea kutaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende tena upande wa Nduruma. Majibu pengine ni hayo hayo tu.
Kwa sababu Mheshimiwa Malalua Nduruma sasa hivi una lami inateremka kwenda Nduruma mpaka Bwawani, na hii haitaishia hapo, ni endelevu. Ni endelevu kwa sababu lile ni eneo ambalo tuna wakulima, kilimo ni kikubwa kule, kwa hiyo tunataka mazao yasiozee shambani. Kwa hiyo Mheshimiwa, serikali imeanza kupeleka lami kule mpaka ifike Bwawani. Kwa hiyo umeona mwenyewe kazi imeanza na inaendelea. Kwa hiyo haya machache yaliyobakia naomba utuachie tu, tukipata hizi fedha zingine ambazo zinafuatiliwa tutaweka kwenye kipaumbele. Ile daraja pale ambalo walikuja watu wa makao makuu tukapima pale, lipo kwenye mpango. Katika madaraja ambayo yapo kwenye mpango na yatapata pesa muda wowote ni pamoja na daraja lile pale. Walikuja watu kutoka Dodoma HQ na wakachukua vipimo pale Karangai pale, na wewe mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo hilo linafanyiwa kazi mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Kiranyi. Kiranyi, nashukuru mheshimiwa umepongeza na kwa maeneo yale ambayo sasa umeomba yaendelee kupewa kipaumbele, hizi barabara zinazoanzia hapo kwa Idi, hizi barabara mbili na hiyo inaenda mpaka Kiranyi sekondari tumelichukua pia, tutaendelea kuweka kwenye mipango na vipaumbele vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Sokontu, nianze na lile ambalo mwaka uliopita tulikuwa tumeweka kwenye mpango barabara ya lami ya gharama nafuu. Huu ni mpango ulikuwepo sio kwetu tu, kila mkoa. Kuna teknolojia mpya ya lami ya bei rahisi ambayo serikali ilikuwa imebuni, na wakandarasi wa kazi hizo ni wachache. Ni teknolojia mpya. Kwa hiyo yule mkandarasi aliyepatikana alianzia mikoa ya huko kusini na kazi imefanyika nzuri tu, lakini kwa kuwa ni mtu mmoja anakuja kidogo kidogo na anaendelea kufuatiliwa, na hata Dodoma amefanya. Kwa hiyo halijapotea, lipo. Ndio maana unaona gharama zilitumika na watu wakatoka Dodoma wakaja. Kwa hiyo ni swala ambalo ni serious. Kwa hiyo naomba tusikate tamaa, itakuja, litakuja kwa vile ni mkandarasi mmoja. Ingekuwa ni teknolojia ambayo inafahamika, ukute kuna wakandarasi pengine 40, 50 wamesambaa nchi nzima, ikishafanyika, lakini ni mtu mmoja, ambapo baada ya hapo tutaendelea kupata wakandarasi zaidi na kazi hizo zitafanyika kwa wepesi na kwa wakati. Kata ya Mlangarini, Mheshimiwa Diwani atakuwa shahidi kwamba tumejitahidi kufungua barabara mpya sana kule. Tumefungua barabara mpya mpaka hii ya Manyire, tumejenga madaraja na tunaendelea kujenga, lakini huwezi fanya vyote kwa wakati mmoja. Tunajenga madaraja kwanza, alafu ndo tufungue. Na nilitangulia kusema uchache wa fedha, bajeti kidogo ndio inatufanya tunafanya vitu hivi kwa awamu. Kwa hiyo tuvumiliane tu, hiki ulichokipata mwaka huu wewe kipokee, tunaendelea na awamu zingine kuhakikisha barabara ile inafunguka na kupitika vizuri. Olorien. Olorien tulisha actually nilizungumzia ni kwa upande wa nilizungumza Kiranyi kwa maana ya Olorien. Olorien barabara ya Kwaidi na inayoelekea kanisani alikokuja makamu wa rais. Mheshimiwa, tumezipokea, zinafanyiwa kazi kwa kuwa makamu wa rais alitoa maelekezo pale, yale ni maelekezo ya serikali na yanafanyiwa kazi. Daraja hilo hilo tumeombea fedha zingine kutokana na dharura iliyoko pale sasa hivi, barabara ile imefungwa. Kwa hiyo kuna pesa za dharura ambazo tumeomba ambazo zinaweza kupatikana muda wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ni shahidi kwa sababu tulifuatilia swala hilo wote, na meneja wa mkoa yuko Dodoma, ni pamoja na mambo hayo, na yeye mwenyewe alishafika pale darajani kuona barabara ile haitumiki na imefungwa, alifika personally.
Kwa hiyo pesa hizi zikija zitaelekezwa darajani pale, tutatatua tatizo pale. Lakini hizi ambazo pia ziko kwenye barabara hiyo na daraja liko kwenye barabara hiyo hiyo zitakava pia eneo la barabara ambalo unalizungumzia mheshimiwa. Mwandeti, barabara ya Loskito, tumepokea ushauri wako mheshimiwa kwamba tuanzie kule Loskito kuja Otrumeti hospitalini ili wananchi waweze kufika hospitalini na kupunguza ule mzunguko mrefu uliousema. Tumepokea ushauri huo na tutashirikishana wakati wa utekelezaji.
Wakizungumzia bajeti hiyo ya TARURA, baadhi ya madiwani wameshukuru serikali kwa bajeti hiyo, kwani itaenda kutatua changamoto mbalimbali ya barabara kwenye maeneo yao.
Majina naitwa Eric Semboja, diwani wa kata ya Oloirien Arusha DC. Mimi ninaipongeza bajeti ya TARURA. Kiukweli nayo inaenda pia kugusa sehemu kubwa tu kwenye kata zetu, mfano barabara ya Ototo Mringa ambayo barabara ile ni kubwa, ina zaidi ya kilomita 28 kama sikosei, nayo ile imewekwa katika mpango wa kwenda kuwekewa lami. Itafika mpaka pale Kibaoni bypass shule ya msingi ya Mringa ambayo ipo kwenye kata yangu ya Oloirien, kwa hiyo inaenda nayo kunufaika na lami. Pamoja na hiyo barabara ya Arusha Miti napandisha kule Olosive na kutana na barabara ya Freedom, nayo pia imewekwa katika mpango wa lami. Sasa kwa namna fulani tu niseme kwamba hata na TARURA na wao pia katika bajeti ya kwao nao wameonyesha kwamba kuna jitihada, na mbali tu ya barabara za lami pia kuna mitaro, kuna kujengea mitaro, kuna sehemu ya vivuko, nao pia yote hayo wameweza kuziainisha zote hizo. Kwa hiyo bajeti hii kiukweli itaenda kugusa kwamba kwa sehemu, japo kuwa changamoto haziishi, lakini kwa upande wa serikali kweli wanajitahidi na tunapambana kuona namna gani ya kuweza kuzipunguza changamoto na wala sio kuziongeza.
Kwa kipindi kifupi hiki tumefanikiwa, na isitoshe kata zetu zile tatu tuna kipande cha lami pia ambacho kinaelekea kule, ambaye hata leo kwenye bajeti wametengea hela kiasi fulani. Sasa kuambiwa tu kwamba lami inalenga na kule ambapo ni pembezoni ilikuwa ni muujiza, lakini tayari kuna hicho kipande cha lami kinaelekea kule.
Kwa hiyo bwawani wamelamba dume.
Ni kata mbili za tatu za Mlangarini, Nduruma na Bwawani, japo lami itaishia Mlangarini kwa sasa, lakini kwa baadaye itaendelea kusogea sogea, kwa hiyo itakuwa ni vema zaidi. Kwa hiyo kwa kweli kuna mambo mengi mengi sana yametendeka katika miaka hii minne.